Aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha kama waziri ambaye alikuwa ni mchapakazi na wa kuigwa na mfano ama wa kuigwa na watu wote na kama shujaa katika ngazi ya elimu. Akizungumza nyumbani kwake marehemu Magoha katika eneo la Lavington, Nairobi, waziri huyu amepeana risala zake za kwa familia. Innocent Ogaro na taarifa kamili.
Siku 4 kabla ya mazishi aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi ameitembelea familia yake eneo la Lavington, Nairobi, kutoa risala za rambirambi kwa familia yake Magoha. Mudavadi akimwomboleza mwenda zake kama shujaa katika sekta ya elimu na aliyetia juhudi katika utendakazi wake.
Tumekuja kufariji jamii kwa sababu ni pigo kubwa, kwa sababu wamepoteza wanafamilia wawili kwa muda mfupi sana.
Aidha, Mudavadi amekiri kuwa serikali ya Kenya Kwanza itafanya kila jitihada kuhakikisha kuwa imezifuata nyayo za Profesa Magoha ili kuinua zaidi sekta ya elimu.
He was a colossus, he was a giant in the academic space. And he took up his role with a lot of gusto. He was very resolute if he believed that what he was pursuing was right. He would pursue it with a lot of passion and enthusiasm. So I think, and you can understand, education is really the foundation of any nation. And when you have people who can pursue our education matters with zeal, then it is good for our country, it's good for our children. And we can only say that we pray that God gives us more individuals, men and women, who can pursue education matters for our country with the same kind of energy that Professor Magoha did.
Mwili wake aliyekuwa waziri wa elimu marehemu George Magoha utaanza kusafirishwa kutoka makafani ya Lee hadi katika chuo cha afya cha Kenyatta na baadaye kupelekwa katika makao makuu ya wahudumu wa afya kwa maonyesho. Kisha tarehe 10 mwili huo utawasili katika shule ya msingi iliyoko katika mji wa Yala, kaunti ya Siaya, ambapo tarehe 11 mazishi yatatendeka rasmi. Innocent Ogaro, LOOK UP TV, Nairobi.
Naam, mtazamaji.